On air right now ni Amplifier ya Clouds FM pamoja na On Air with Millard Ayo, loud and clear kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Ni aje, ni vipi? Mimi Mars in the building.
Ni poa.
Noma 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 noma.
Uhu.
Uko fresh?
Kwani tunapigiwa makofi au ndo welcome?
Of course. Yani
Basi sawa.
vibe fulani hivi kumpokea mtoto wa kike nini?
Amazing. Oh yeah.
Sugar Queen.
Shukran.
Umependeza, mrembo, my all time favorite.
Asante. Asante.
We ni mrembo kinoma noma.
Woyo. Asante sana Millard, nashukuru.
Na mtoto fulani wa chuga umesimama mbaya.
Yes sir.
Najua wanaume wengi wanachapisha hizo sifa mbele yako, mbele ya uso wako. Wewe unachukuliaje? Unasemaje?
Nasichukulia poa tu.
Unachukulia poa tu?
Yeah, ni sana tu.
Lakini unajijua ni mzuri.
Ndio. Ndio, okay. Yeah, nitakubali, yes. Yeah.
Umekutana na mwana amekuelewa kinoma noma, humjui humfahamu, anakuchapishia sifa zote, sijui umependeza, we mzuri, mtakuonaga kwenye movie unaigiza nini, moyo wake ding dong.
Aya.
Alafu ghafla pap anaomba namba. Unafanyaje?
Tukikutana mara ya tatu nitakupa namba yangu.
Mpaka mara ya tatu. Mara ya kwanza nehi nehi.
Nehi nehi.
Ya pili
Kwa hiyo naambia tukikutana mara ya tatu nitakupa namba yangu.
okay.
Sawa. Kwa wanakuwa na ile moyo, lakini unaweza usikutane naye tena kabisa.
Bana, Mimi Mars, mi naomba kukiri bana, chupa lako jipya Lala ni kali 100%. Na sisemi kwa sababu niko na wewe hapa.
Asante.
Yani that's the truth. Ni bonge moja la pini. Na unajua nimeona ile ngoma mimi mwenyewe nikakwambia bana, mjo tukae.
Yes, kabisa.
Yani interview tukae, you know. So watoto walivyopendeza, we mwenyewe pia ile nguo yako, kuna nguo of course umevaa vizuri all the time, lakini ile nguo yako kama ya gold ile, ni noma, nimedata nayo mimi, yani my favorite kabisa. Kama ningekuwa director ungevaa mwanzo mwenga.
Asante sana, nashukuru. Hapana, haiwezi kuwa kweli. Asante lakini.
Natania bana. Producer ni Gachi B, director wa video najua ni Kenny.
Yeah. Yes.
Ametisha kinoma noma.
Sana.
Nani lakini alichora video nzima, yani kwamba inabidi tuipigie hii video kwenye hii location, magazeti ya usike, watu wakae hivi, wakae kama mbele nini noma.
Director Kenny mwenyewe.
Kenny mwenyewe.
Yeah.
Okay. Na imefanyika da.
Imefanyika da, yes. Kule wapi huko Mbweni mbele ukiendelea kuna sehemu sijui inaitwaje. So yeah.
Okay. Kwa nini kwa Mbweni? Kuna
I think ni location ambayo Kenny anatumiaga like kama anataka kubadilisha sets na ambayo ilikuwa na vibe ya ile kitu tunatafuta kwenye video. So yeah.
location ni moja, ni kasehemu kandani tu mmemalizia.
Basi.
Hakuna BMW, hakuna Mercedes Benz, hakuna sijui Range Rover na nini, swimming pool, na video imekuwa noma na nusu.
No. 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 Hapana. Asante sana.
Ni ngoma ambayo umeitengeneza wewe mwenyewe, umechora wewe mwenyewe.
Tumeshirikiana na watu mbalimbali. Mimi mwenyewe, Paso, Gachi pia, Mario pia, so yeah.
Ndani ya hili goma lako kuna mstari Mario anasema namuona Simba kama yuko Lindoni, kule DM nitampiga nyundo na nyumbani naweka swimming pool, si unapenda kuogelea.
Okay.
Hii mistari wakati anaichora ulikuwepo wapi? Ulichukuliaje ulivyosikia, na ilikuwa ni idea ya nani?
Wakati ana record verse yake mimi sikuwepo.
Okay.
Nilikuja kutumiwa demo the next day. Kwa nilivyosikia nikamcheki, nikamwambia vipi, akasema hiyo nimemaanisha yani kwamba sasa hivi watu wengi wanapita kwenye DM za madem za watu na majamaa wa watu. Lakini ili kuleta more clarity kwenye nyimbo, yani yeye ameitumia kama metaphor. Lakini kwa mtu haraka haraka akisikia anaona anawaza ile scenario iliyotokea miaka ya nyuma kidogo. So ni kucheza tu na akili za watu, lakini yeye alimaanisha watu wanapita kwenye DM sana za wapenzi wa watu wengine, na mpenzi wake akiona unatamani yani umfiatue yule mtu, because sometimes unaweza kukuta ni mshikaji wako pia, you know. So yeah, yeye ndo alivyomaanisha.
Okay. Okay, lakini Simba alimaanisha
Yani Simba si ndo kama wanaume.
wanaume.
Yes.
Kwa hiyo sio Simba Simba.
Hapana. No. No.
Bana, Mimi Mars.
Lakini si unaona wewe ulivyodhani kwamba ni Simba Simba kwa sababu ya hivyo, but yeah.
Okay, na akasema na nyumbani naweka swimming pool. Hii yani inafanana na kwamba ulionekana kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz na hapo amemtaja Simba. Yeah, hiyo unaelezeaje?
Kwa hiyo swimming pool ni kama vile vitu labda ambavyo unaona kwamba demu wako au mshikaji wako anavipenda kwa yule mtu ambaye anamfuatilia, labda sio kwenye DM, labda kama umekuta chochote. Kwa hiyo unaona okay, kumbe hichi ndio kitu kinachokuchanganya wewe, basi mimi nakuletea hapa, si unajua?
Bana, Mimi Mars umekuwa mwanasiasa fulani hivi, umetisha.
So kwa nini? No, it's the truth, because hata mimi niliuliza maswali Yote haya because nilisema kwani uende ukaimba hivi?
Yeah.
Yani nilipanic, nikamwambia wewe muziki hujaujua vizuri wewe. Ngoja nikueleze. Mimi nilichomaanisha ni 1 2 3. So ninavyokuelezea hivyo ndo na yeye pia alivyonielezea. Because mimi mwanzo nilichukua haraka kama vile wengi walivyosikia nyimbo wamechukua, lakini akamwambia no, ukisikiliza mashairi vizuri utaona kwamba kuna namna huyu jamaa anatetea jimbo lake.
Yeah. Yeah.
So yeah, that's all.
Okay. Anapitaga kwenye DM zako Mario?
Kufanya nini?
Kucheck tu.
Hapana. Kwa nini?
Hamna urafiki huo?
Kwa nini ashike simu yangu?
Si ni kama alivyosema kwamba yeye anaona kwenye DM za
Yeye itakuwa DM za wananchi wake. Anashika simu yangu ya nini? Ala la la, hapana. Hamna hiyo.
eh?
Hamna hiyo.
Hakuna boyfriend wako unamruhusu aingie deep kwenye DM zako, kwenye message zako, kushika simu yako tu in general?
Unatafuta nini ambacho unaweza kuniuliza mimi nikashindwa kukujibu? You know, nikishindwa kukupa jibu then unataka kujua zaidi, sawa, tutaiangalia kwa pamoja.
Okay.
That's it.
Wewe inatokea unaweza kufanya kitu kama hicho?
Natafuta nini?
Hauna shughuli naye?
Natafuta nini? Sitaki shida na simu ya mtu. Kuna vitu utakuwa unatafuta lazima. I don't want to be in that situation kabisa. Kwa hiyo na amani yangu na furaha yangu, nikianza kutafuta huko lazima hata message naweza nikainterpret vibaya. Kumbe labda watu ni washikaji tu. Sasa ya nini yote hiyo?
Okay. Kwa ambao pia wameona au wamechukulia kama mimi ambao nilichukulia na wengine wengi ambao wanaelewa mambo ya swimming pool, Simba na nini, ambao hawakupata ufafanuzi wako.
Yeah. Yes.
Wakati umeonekana kwenye ile swimming pool ya Diamond, ilikuwa ni video, ilikuwa ni nini?
Ilikuwa sio video.
Kwa ufupi.
Ilitokea tu. Na hisi naweza nikasema hivyo. Ilitokea tu.
Okay.
Yeah.
Ulikwenda kumtembelea tu.
Nilikuwa nina kazi nafanya, lakini ilitokea.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Alright, Mimi Mars, we ni mama mdogo sasa hivi, nilikuona Atlanta ATL, eh?
Yes. Odo wake 7.
Mama mdogo wake 7, eh? Bana, kwanza ulienda Atlanta ulikuwa hujaposti. Unajua ni tofauti na kawaida tu, tumeshazoea lifestyle yetu sasa hivi ukienda sehemu lazima uposti na nini, kimya kimya, ukuposti wafanya nini? Ilikuwaje?
Mimi kwa kweli nilikuwa nimeenda pale kwa lengo moja tu.
Yeah.
Kumuona mtoto, ni enjoy naye, kumuona vipi. Kwa ilikuwa kama vacation slash family time. Mimi watu kama wananijua sana sana sipendagi kuonyesha maisha yangu ya private. Kwa hiyo kwangu mimi sana sana kama husiana na muziki au jambo ninalolifanya, sio rahisi kujua labda kama ni mtu wangu wa karibu.
Okay.
So sikuona umuhimu wa mimi kuanza kupost niko airport. Oh, nimefika niko Atlanta. Oh, nimefika niko yani nikaona nitakuwa na miss out.
Niko na mtoto.
Unaweza kushangaa unapiga picha hivi, mtoto kafanya labda kitu umepitwa, hujakiona, you know, kwa una miss zile moments. I feel like ikiwa ni muda wa familia, weka simu pembeni, enjoy. Sawa, kuna muda wa kupiga picha, mnaweza mkaamua ni wote, hey, jamani tupigeni picha ya kumbukumbu hivyo. Ambazo hizo tulipiga, ambazo sioni umuhimu wa kuweka pia kwenye social media.
Kwenye social media.
Yeah.
Since day one upo hivyo.
Nipogo hivyo siku zote.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ulishawahi kukosea au kufanya mara moja labda ukaona madhara yake, labda ukaona labda
Yeah, nimeona kwamba kwanza watu social media kuna watu ambao wana roho zingine, siwezi kusema roho za utu. Hawana utu. Yeah, I think that's what, hawana utu. Kwa hiyo unaweza ukaweka labda kitu cha labda ni familia yako au ndugu yako au kitu chako tu, and then wao kwenye comments wakaja na comments zao. So unajua tena wananchi wa dunia ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kile kitu kikakuoffend wewe au kikamuoffend labda yule ndugu yako uliompost. Kwa hiyo mimi nikaona kama msanii ni mimi, acha wajue vitu vyangu mimi. Lakini vya nyumbani nini tuachane navyo, sio lazima. Ndio pale nilipojifunza nikaona haina haja ya kusema ukweli, yani haina haja kabisa.
Okay.
Taposti muziki, photoshoot zangu, kazi zangu nini hivyo. Lakini mambo ya familia tuachane nayo.
Okay.
Yeah.
Ulivyomuona mtoto ilikuwaje feeling, you know, sijui kama dadako mwingine ana mtoto?
Yes.
Anaye. Kwa hiyo sio mara yako ya kwanza kwa na mama mdogo, lakini kwa V ni mara ya kwanza, hana mtoto mwingine.
Wapo yeye. Sio. Ni mara ya kwanza, yani hatukutegemea kwanza mtu kwa mama katika hii miaka ya hapa.
Kweli?
Ilikuwa sio kitu chake kabisa yani.
Alikuwa haja plan kuwa na mtoto karibu.
At all. Leo nikamwambia, vipi? Watu, si utazaa wewe, utazaa Nancy atazaa G hapo nini nini, mambo yataendelea. Mimi a. So yani ni mtu ambao unexpected kabisa, yani hatukutegemea. So nilifurahi kuona kwamba da, Kiumbe ndo hichi hapa bwana. Vanessa kadhaa noma sana. Na nilifurahi because kwanzia nilipofika airport walikuja kunipokea na walikuja na 7.
Okay.
So mimi njia nzima hata sina habari na jamani, habari zenu, habari zenu, asanteni, naombeni. Lakini sikuweza kumbeba muda na wakati huo kwa sababu nilikuwa kwenye ndege nini, kwa hiyo kakaa kwenye kiti chake hapa, mimi namshangaa tu. Yaani mpaka tulipofika nyumbani, yani hawajahitaji kuniambia mara mbili, nimeingia, nimeoga, nimemaliza, nikambeba. I was so happy. Yani utadhani mtoto wa kwangu mwenyewe.
Of course ni wa kwako kabisa, mama mdogo.
Yani noma sana. Sema nawapa hongera sana kwa kweli, wametisha.
Kama ulivyosema, mimi nilikuwa sijui kama ulivyosema kwamba yani V alikuwa sio kitu ambacho alikuwa mnatarajia hivi karibuni, lakini V pia ameonekana amependa sana.
Hata sana sana.
Yani
Aliniambia kitu kimoja, alisema kwamba alikuwa hana mpango wa kuolewa wala atakuwa na mtoto. Yani hiyo ndio ilikuwa tunaijua kabisa nyumbani, tukasema dada atapambana na kazi yake mpaka siku ya mwisho yake. But akasema amekuja kugundua kwamba alikuwa hajapata mtu sahihi. Anasema ukipata mtu sahihi maishani, wewe mwenyewe utashangaa tu unataka kubadilisha maisha yako, sio kwa sababu yake, lakini kwa jinsi ambavyo yule mtu anakufanya ujisikie, unaona da, mimi naweza nikafanya zaidi. Yaani natamani nibadilike, nifanye 1 2 3. So I think hicho ndo kitu ambacho Rotimi alimletea katika maisha yake, ndio maana hata akafanya mabadiliko makubwa sana ambayo si yenyewe hata hatukutegemea. Yeah.
Ulimfikishia maswali dada wa Tanzania wamemiss kwenye muziki.
Sana.
Anasemaje kuhusu hiyo?
Analijua hilo, amesema wasubiri tu, unajua sasa hivi nikiamua kurudi kwenye muziki sasa hivi nafanya kwa timing yangu ninavyojisikia mimi, sio kwa kuendeshwa na watu. Sasa naweza nikaamua leo nikiamka nitoe nyimbo sawa. Nikiamka nyimbo sitaki iwe na video sawa, nikiamua ni, yani she wants to do it kivyake. Sio kwa, because unajua kwenye entertainment industry kuna kuwaga na ile mashabiki wanakuwa toa nyimbo, toa nyimbo, umekaa kimya sana, ile kitu hawajui kwamba ina pressure msanii, to be honest. Unaona kama alafu huku management unakuta anakuambia subiri kwanza. Kwa hiyo yani unakuwa una ule mvutano wa wewe mwenyewe, mashabiki wanachokisema, management anachosema, kwa hiyo hataki hizo, hiyo inakuwaga very stressful by the way sana. Kwa hiyo nahisi hataki kuwa katika hilo huo mzunguko tena, anataka yani yeye mwenyewe akijisikia leo sawa hivyo.
Kuna vitu gani amemiss Tanzania?
Vyakula.
Vyakula.
Vyakula kabisa, kwa chips mayai.
Mtoni msosi kipengele.
Noma sana. Viko
Mambo unaishia supermarket tu unachukua vitu vya baridi baridi.
so vitamu kusema kweli, vitu vitamu ni hivi vitu vya kunenepesha nenepesha ndo vitamu, lakini like vitu vya afya unakuta tunda lenyewe halina ladha. Tunda la bongo unakula embe, embe ni embe bwana. Kule unajisi kama mambo yana makemikali mengi sana. Kwa hiyo amemiss chakula zaidi. Yeah.
Okay. Wewe kwenye experience yako ya msosi na nini ilikuwaje?
Sikupenda, lakini kuna vile vitu pia ambavyo unajua ukiwa huku unaona nikienda sehemu fulani lazima nitaenda kuonja kile kitu chao fulani nini hivyo. Kwa hiyo mimi by ile nilikaa pale almost like 16 days. Kwa hiyo mimi zile siku tatu za mwanzo yani tayari nishamaliza kila kitu nilichokuwa natamani yani kula.
Yeah.
Kila kitu nilishamaliza, nikaona basi imeshaisha hapo. Sasa nikaanza kuboreka, maana naona vyakula sasa mambo si mambo, vitu si vitu, so inabidi mwingie jikoni mwanze kupika ndo at least kidogo hivyo vitu vinaenda.
Okay.
Yeah.
Okay. Maswali machache ya mwisho. Unasema kuna ni vitu ambavyo vilibadilika, yani mlikuwa mjategemea. Hata sisi mashabiki ambao tunamfuatilia V, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni kimya kimya, hatukuvitegemea, hatukuviona vikiwa vinakuja.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano swala la kuwa mjamzito, aliweza kuficha kwa muda wote. Umeshanielewa?
Kwetu si, okay, so kwetu tuseme kwangu mimi hapa, because yani issue yote ikitokea mimi ndo nitakuwa kwanza ataninyanyulia simu hata nini hivyo vitu vyote, kuanzia hata Rotimi walivyoanza kudate vyote ndo alianza kunigusia mimi, ananiambia hey, kuna 1 2 3, lakini shh, useme sasa unakaa nacho yani da, sema na mimi nina friji na linagandisha bwana.
Kwa familia. Yeah. Tina friji linagandisha.
Linagandisha bro.
Ogopa.
I say noma sana. Kwa hiyo yani ile kitu yani alivyogundua tu tayari, nadhani ilikuwa ni ndani ya mwezi mmoja hivi, akaniambia na mimba, niko imekuwaje? Basi akaniambia amefurahi. Basi akaniambia bado sijamwambia mtu yoyote, hata kina mama bado sijawaambia. Kwa hiyo yani nikasema Usijali mimi tena. Usijali, hamna lakini linaniwasha, natamani nimnyanyulie mama simu nimwambie ui.
Unagandisha.
Kwa hiyo siku mamangu ananipigia ananiambia, mamangu anasema haleluya, ndio kitu kaanza nacho. Yaani yeye anapenda sababu mamangu ni mchungaji. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza akaanza akanipigia simu, haleluya, nimepewa taarifa za mjukuu. Niko wewe afadhali. Kwani wewe ulikuwa unajua? Sasa je ni leo? Nilikuwa najua muda sana. Sema nilikuwa nasubiri awaambie yenyewe. So kila kitu hivyo, hata mpaka kuvishwa pete and everything. Kwa hiyo naona kama huyu mshikaji wangu ngoja nimpige one time nimsikie anachosema, because hata kwenye familia mimi ndo mtu nachukuliwa kama critic mkubwa. Mtu akiwa na jambo lake, we lazima tuende kwa Mars kwanza tuelewe. Comment ya Mars ndio itaonyesha kama hapa kuna ndio hapana.
Italeta direction.
Sasa kwa hiyo nahisi ni hicho kitu amekizoea pia.
Yeah. Okay. Hiyo ya mtoto alipiga buyu mpaka tukaja kushtukia alivyotaka yeye mwenyewe tujue.
Nyie wenyewe.
Ndoa ni kweli wamefunga au hawajafunga?
Jamani, shakuambia friji langu linagandisha. Friji langu linagandisha, Millard, usinifanye hivi.
Watu oyo. Ay, bale.
Tusubiri.
Basi kweli friji lako nitakuwa naletea vitu pia. Okay.
We nalieka diloki kabisa, usijali. Lete.
Sawa.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wanaona of course kwamba wewe una date na Marioo, vitu vimekuwa vikisemwa sana.
Yeah.
Kuna chochote kimebadilika toka tulivyozungumza kwenye interview iliyopita na mpaka sasa hivi?
Kilichobadilika ni kwamba, na nakumbuka ni kwenye hii interview nilisema kwamba sitodate mwanaume wa Kitanzania au mwanaume maarufu.
Yeah. Yeah.
Hiyo nilibadilisha na niliomba Watanzania msamaha sana kwa kama kuna ambao hawakuiona na wameisikia, narudia tena leo. Nisamee kwanza kwa kusema sitodate mwanaume wa Kitanzania, la kwanza. La pili ni pia nakanusha swala la kwamba siwezi kudate mwanaume ambao ni maarufu.
Maarufu.
Nimekuja kujifunza kwamba ni bora kudate mtu ambao mko naye industry moja, because relationship yangu ambayo imeisha, imeisha kwa sababu ya hivyo hivyo alikuwa anashindwa kunielewa. Ya kwanza ilikuwa hivyo hivyo, anashindwa kunielewa, maana ndio nilikuwa nimeingia kwenye sanaa, ikaisha hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, alikuwa sio mtu, sio msanii.
Sio kwa anashindwa kuelewa, yani kila siku inakuwa ni ugomvi, kila siku unabidi ujitetee, kila siku yani inakuwa inachosha sana. Kwa hiyo hata na hii iliyoisha juzi kati hapo nayo hivyo hivyo. So nikaona nisibishane na walimwengu. Umeambiwa ukitaka mambo yaende sawa, date mtu ambaye mpo katika line moja ya kazi. So ndo maana nikaja katika ile clarification ya kusema kwamba
Yeah. Yeah.
nimefuta hilo neno, lakini kuwahakikishia Watanzania ni kwamba mimi siko kwenye mahusiano na Marioo. Waache kuwaza hilo swala kabisa.
Yeah.
Ni urafiki tu ambao ni urafiki mzuri na umekuwa wa karibu sana. So I don't know, labda huko mbele I don't know, lakini kwa sasa hivi hapana.
Okay.
Yeah.
Lakini anyway, wewe kusema kwamba hautodate mwanaume wa Kitanzania, mimi kwangu sikuona ni tatizo. Yani yeah, no, yeah, sio tatizo kwa sababu hiyo ni hakuna mtu anapangiwa nani wa kumuoa, nani wa kuolewa naye.
Wewe Millard wa Tanzania sasa. Yeah, it's true.
So, yeah, kama wewe una experience ambayo sio nzuri na wanaume wa Kitanzania, it's okay.
That's true. Yeah.
Ukisema it's okay. Yani mimi na experience labda ambayo sio nzuri na wanaume wa Kitanzania, wanawake wa Kitanzania, it's okay.
Yeah.
So mimi sikuona kama ni big deal kwamba mtu akushambulia na nini. No, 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 no.
We. Nimeshambuliwa. Ngoja tu nikwambie nimeshambuliwa sana.
Kwa sababu mapenzi ni selection ya mtu. Yeah, ni chaguo la mtu.
Kabisa.
So kama nimeamua basi nitadeal na Wakenya time hii ni mimi, you know?
Ni wa Kenya. Yeah, I get it.
Yeah.
Lakini kwa upeo wao kuelewa kwa haraka hivyo, kwao ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo so hivyo tu kukanusha na tuweke mambo sawa, mambo yasijakaa mengi. Sije nikapigwa mawe mwisho wa siku mume wake Mimi Mars ni Mtanzania. Wewe ushangaa vita hapa.
Siku ya harusi wanatimba pale kanisa. Ehe, wewe ndio ulisema wewe.
Jamaa, bwana we. Kwa hiyo
Na huyu atoka wapi? Gongo la Mboto.
nimebidi tu niliweke sawa.
Noma sana.
Yeah.
Sawa. Maswali machache ya mwisho. Okay, V ameshapata mtoto.
Yes.
Wewe umeshawahi kuwaza?
Nimewaza, lakini kwa sasa hivi kwangu itakuwa ni wrong timing kusema ukweli. So naomba Mwenyezi Mungu muda na wakati wake utapofika utakuwa sahihi, lakini na pia ameniandaa pia kwa sababu sasa hivi naona ndo kama career yangu ina peak. So nikisema niingie kwenye hilo swala, that means na sasa hivi watu wanaenda kwa speed, wasanii wanakuwa kila siku, wa kike, everybody is doing great. Kwa hiyo yani nafasi ya mchezo mchezo kidogo haipo. So unless umeshakuwa yani uko juu, yani umesha make, yani uko huko, ukipotea hata mwaka mmoja watu hawatojiuliza, unajua.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi mimi nimepotea muda kwenye muziki baada ya kuingia kwenye uigizaji, so I feel like da, nikipata mtoto saa hizi hapa tunachezea namba, ujue tunagombania namba za kukaa. Kwa hiyo ukipotea unakuta mtu kashachukua namba yako. Kwa hiyo hapana, kwa kweli bado kidogo, labda kama I don't know, miaka 3 ijayo labda.
Yeah.
Yeah.
Na uko tayari kupata mtoto hata kama ndoa itachelewa, mtoto akawai?
Sina shida na hilo, lakini ningependa niweze kuzaa nikiwa katika ndoa tayari. Lakini mambo yanavyoenda siku hizi yanaweza katokea mabadiliko, yanaweza katokea huwezi kujua. So yeah.
Yeah.
Sina shida vovote itavyokuwa, mradi ni wa kwangu, hamna tatizo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na Via amekwambia anapenda kuongeza watoto, anapenda watoto wangapi?
We sielewi, sema tu nilipokuwa kule tayari nishasikia muda tuanze kutafuta wa pili. Mimi mwenyewe nilishtuka.
Aha.
Nikabaki jamani. Yaani tuwe serious kidogo basi, lakini inaonekana kwamba 7 sio mwisho wao, labda watataka wengine zaidi, sijajua idadi, lakini kupata watoto wengine ni kitu ambacho wanatamani. Yes.
Okay. Wewe una control vipi wivu wako wa kimapenzi?
Wivu wangu ni kitu kigumu hicho. Wivu wa mapenzi, I guess kujipa space na time. Mwambie tu kwamba yani da, kidogo nipe siku 2-3 kidogo, because ukikaa naye hivi unaweza kufanya kitu afu baadaye ukaja kujutia.
Okay.
So mi waga nataka tu kaa upande wako kidogo na mimi kwa upande wangu mpaka nitapokuwa sawa.
Yeah.
Yeah.
Kwenye sasa hivi tu actually tumekuwa na matatizo sasa hivi, habari nyingi za vifo, watu wanapigana kwenye mapenzi. Kwa mfano juzi kati tu hapo Mwanza kulikuwa kuna taarifa mwanaume anadaiwa kumuua mke wake kwa risasi.
Yeah. Yeah.
Na wewe ni bingwa sana kuandika nyimbo za mapenzi. Kwenye nikikuangalia Maisha Magic kwenye DSTV, umeigiza yani bingwa mtoto fulani mwimba kwaya si unamchanganya jamaa pale.
Bwana we. Bwana bwana. Jamani jamani.
Ni noma, lakini ni perfect.
Yes.
Yani kwenye kuigiza bana umeua kabisa bi mkubwa.
Asante. Nashukuru. Asante sana, nashukuru.
Yani unamaliza.
Asante.
So ukiona kesi kama hizo za wivu wa kimapenzi unawaza nini?
Yaani watakuwa labda mmoja wao kamkasirisha mwenzake kupita kiasi, au mmoja wao alikuwa anaweka vitu ndani sana, hapati nafasi ya kuongea. Kwa hiyo yani ule uvumilivu umeshindikana, kwa hiyo labda kitu kimoja kikalipua kile kitu, kika trigger. Kwa siwezi kujua kwa kweli inakuwaje.
Okay.
Yeah.
Ishawahi kutokea ukapigwa na mwanaume ukapata shida kwenye relationship?
Sijai kupigwa. Yeah. Ni ugomvi tu wa maneno, lakini eti ile physical ngumi hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa. V Money alivyo hivi amekwambia kwanza sababu za yeye kuunfollow warafiki zake wa kiume wote.
Hapana, hiyo sijaijua bado.
Hujamuuliza?
Sijauliza, sijataka kujua, sijui wala sitaki kufuatilia.
Haujaijua?
Yaani sielewi. Maana mwenyewe nilibaki tu ha. Okay. It is what it is. Hivyo tu, unajua.
Noma sana.
Huwezi jua.
Sawa. Imekuwa poa sana Mimi Mars kuwa na wewe kwenye Amplify Clouds FM na YouTube ya Millard Ayo.
Shukran.
Imekuwa poa sana. Goma lako limepata views 500,000 ndani ya muda mfupi sana.
Yes, siku 10.
Na siku 10. Na sio hamna mambo ya roboti, sio mambo ya nini nini hamna. So nilikuwa nataka nijue kwa sababu kwenye YouTube unaweza kuona nchi ambazo watu ambao wametazama.
Yeah. Yes.
Yeah, ni nchi gani labda top 3, top 5 ambazo zipo sana?
Top 3 ni Tanzania, Kenya na not Uganda, ni wapi? Asia. Asian countries.
Asia. Okay.
Mchanganyiko, unaona pale Malaysia nini. Kwa hiyo unaona labda ni watu ambao wanaonijua ambao wako pande hizo. So yeah.
Okay. Lakini ni club banger fulani hivi, ni pindi fulani la mdundo yani, unadundika.
Yeah. Limeenda.
Eh?
Limeenda sana, nashukuru sana Watanzania wamelipokea kwa ukubwa mno.
Kuna ngoma ambayo ya kwako ambayo ishawahi kufikia rekodi hiyo ya 10 days?
Hapana.
Hamna.
Hamna.
Okay. Idea ya wewe kukaa na Marioo kwenye ngoma moja ilitoka wapi?
Idea hiyo ilitoka tukiwa studio. Tulikuwa tunafanya ngoma na kina Gachi, tukasema hapa Tunamweka msanii gani? Because ideally nyimbo ilikuwa nifanye tu mimi mwenyewe yote. So tumemaliza verse ya kwanza na chorus, tuko da, sema huku tukiimba wenyewe tutapoa. Kweli, kwa hapo tunaweza kumweka nani? Tukawaza, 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 tukaweka majina majina kila mtu. Huyu lakini hivi itakuwa hivi, huyu itakuwa hivi, itakuwa hivi. So mpaka wote tukaagree, tukasema haya basi tumwekeni Marioo kwanza, ni rahisi, ni mshikaji wangu, tunampigia faster tu, process haitakuwa ndefu sana. So yeah, tukamchagua Marioo.
Ni good news sasa hivi tunaona watoto wa Kiafrika, wakali wa Afrika wanasainiwa na label kubwa, si Universal, si Sony, si nini.
Yeah.
Unafikiria nini kuhusiana na hiyo?
Ikija itakuja. Lakini sio kitu ambacho natamani sana. Because naamini hata lebo yangu mimi naweza kanifanyia vitu vikubwa tu.
Mdee Music.
Yes.
Okay.
Naamini naweza kanifanyia vitu vikubwa tu, especially now sister yuko kule. Unajua, kwa hiyo mambo yanaweza yamefunguliwa kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Shemeji yako naye anaimba ujue.
Yes, ndio anasema yani kwa chochote jambo kinaweza kikatokea, unajua, hata kama sio collab na yeye, labda kuna watu wengine ambao wanawajua ambao wanafanya vizuri.
Bwana Roti. Okay.
So, yeah.
Okay. Sawa. Na ikitokea siku umefall in love na mtu maarufu, utakuwa tayari kwenda public kuongea?
Mi mahusiano yangu yanakuwaga private, kwa hiyo mpaka siku naolewa ndo mtajua. Bwana harusi mtamuona.
Friji, friji.
Yeah.
Bana Mars, imekuwa poa sana kuwa na wewe. Labda kama kuna kitu sijakuuliza ungependa watu wajue, channel zako, sehemu za kukupata pia.
Asante. Oh.
Yeah.
YouTube ni Mimi Mars, Instagram ni Mimi_Mars11 na Twitter ni hivyo hivyo, Snapchat ni Chuga Queen, TikTok pia ni Chuga Queen. So yeah, ni hizo tu. Nipo.
Okay.
Yeah.
Bana Fresh Mars. Thank you so much for coming.
Asante. Thank you for your time.
Umetisha.